Mazingira ingekuwaje? Tumsikilize.
Sasa niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kuweza kunialika. Mpigeni makofi. Na hili jambo la kuwakutanisha Watanzania ni jambo jema sana katika serikali yetu. Sijui mnanielewa hapo. Kwa hivyo nimshukuru hata yule aliyeliandaa hili tamasha, ameliandaa katika muktadha unaotakiwa. Tumpige makofi mengi.
Kwa hivyo nimshukuru.
Na mliohudhuria katika maeneo haya. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akawabariki sana.
Ila kipindi chake ni Jumamosi.
Asanteni sana.
Hii ipo live.
Hii ipo live leo. Ya TV3 Sports.
416.
Bado sisikia shangwe. Ndugu zangu, tunaendelea kwa sababu nimeitwa kwa kazi hii ya kuweza kuwafurahisha na kuweka vitu sawa, lakini tukumbuke katika mazingira kama haya, amani ya nchi yetu ya Tanzania inaendelea kudumu karne na karne. Na kwa kusema hayo, naomba niweze kuchukua fursa hii kuweza kwa dakika kadhaa chache kuikumbuka sauti ambaye ametufanya tuwe na amani katika nchi hii. Ametufanya tuwe na amani katika nchi hii ya Tanzania. Baba yetu kwanza, baba kwanza, tunaanza na baba, si ndio? Baba wa taifa hili, si ndio? Nataka nisikie shangwe, knockout! Knockout! Basi tumsikilize kiongozi wetu ambaye ametufanya katika taifa hili tuendelee kuwa na amani na tukatulia. Tukiripoti kutoka DW mjini Bonn, tupo hapa Tanzania na hapa tunasikiliza sauti ya baba wa taifa la Tanzania, Mheshimiwa si mwingine Nyerere, baba wa taifa hili. Tumsikie.
Kwanza tunataka Watanzania waelewe kwamba sisi tumepigania uhuru kwa sababu ya kuwakomboa katika nchi yetu. Tupige hivyo hivyo. Nchi hii ya Tanzania hatutaki watu waogope waje huko waseme mambo ya kizuzu zuzu huko nenda huko. Tunataka nchi ya Tanzania iweze kuwa na amani. Na ukiharibu amani usifikiri kwamba jambo hili litakuwa ni zuri tu, litakuwa ni zuri. Sivyo hivyo. Angalia ni mataifa mbalimbali yanapata shida huko. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme Watanzania tupo katika misingi ya kidemokrasia na tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu, kwa sababu nchi hii ni nchi ya amani kabisa.
Lakini nani? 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 Magwe, naomba nikipiga hii nikapate maji kidogo. Magwe, huku huku mbona sijasikia? Magufuli. Asante. Haya, twende pamoja knockout. Ili tumwete sasa mzee. Knockout! Knockout! Sema mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Knockout!
Tumsikilize aliyemwachia kijiti rais wetu, mpendwa wetu, mama yetu. Sio wote tunaweza kuwa marais, mengine huletwa na Mwenyezi Mungu. Tumsikilize, huyu si mwingine ni John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametuacha bado wa Tanzania tulikuwa tukiendelea kumpenda. Tumsikie. Tanzania oye! Tanzania safi!
Naomba kuchukua fursa hii. Kwanza kabisa mimi kipekee nimefurahi sana.
Na mimi niseme,
Nilipata barua hii nikiwa Dodoma. Nikasema leo lazima nifike kwenye knockout ya mama kweli kweli.
lakini napenda kuchukua
Unanipa hela? Sio vibaya, unachangia Tanzania viwanda.
Tanzania oye! Na nyie majaji hata mkiguswa na nyie karibuni hapa.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu.
Leo nimefurahi hata kumuona rais wa ngumi. Wewe ndio rais wa ngumi?
Can you stand up please? Mpeni microphone. Wewe nani? Hebu mpe microphone rais pale. Tunataka kuzungumza na rais wa ngumi hapa hapa.
Na wewe unanipa. Hebu mpe mic bwana Mheshimiwa President.
Mpe microphone.
Okay, sir, please take the microphone basically.
Just greetings. Greetings. What is your name?
Hussein
Hussein?
Wishi.
Hussein Winch. Who are you?
I'm the Vice President of WBC and President of IBU, African Boxing Union.
Unaongea haraka haraka bwana, Kiingereza chako sema kipolepole. Yule msaidizi wake yuko wapi? Yule msaidizi yuko wapi? Hebu Kalongola shiko microphone hiyo.
Okay, nimemtafsiria kidogo ulichokisema, amecheka. Okay, sir.
Subiri kwanza wewe. Wewe.
Okay.
Wewe.
Okay, to be continues. It's a comedian JK comedian.
Thank you.
Are you good? Are you enjoying in Tanzania here?
Yeah, very good.
For how long you have been? Kiingereza kigumu jamani. Ulikuwa toka lini hapa Tanzania?
Weka Kalongola, si umtafsirie. Kwa nini tunapeana shida wakati Kiswahili ndio lugha yetu? Kiswahili oe! Basi ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.
Na mimi niseme nimefurahi sana hata kuwaona waigizaji mbalimbali wako hapa.
Na mnarusha matangazo haya kupitia TBC na sehemu nyingine. Mimi nawashukuru sana. Hata yule aliyoandaa Mungu ambariki sana. Na nimesikia Chalamila atakuwepo hapa. Ole wake asije.
Mumfikishie taarifa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu. Nimefurahi sana.
Na hii mimi ni furaha kwangu kubwa kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakumbushe tu, mimi nikiwa Dodoma niliweza kumteua Samia ili aweze kunisaidia majukumu yangu. Kwa hiyo Samia mimi namjua kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kusema hayo,
Niseme kwamba ile shindano la awamu ya ngapi, ya 5, nimelifungua rasmi na kazi iendelee kweli kweli.
Tanzania oe! Serema serema! Serema serema! Tanzania serema! Tanzania oe! Tanzania safi!
Asanteni kwa.